Pumzika na sote tuseme amen.
Asante kwa msomaji vizuri. Wacha nishukuru, nimeliendesha gari hili kufikia hapo. Mungu amenisaidia na asanteni pia kwa kuwa watulivu. Wacha nikabidhi kipaza sauti kwa kiongozi aendeleze hapo.
Asante baba wetu Profesa, baba wa African Israel Nineveh Church, kwa kuwasili kwako. Najua umejinyima nafasi nyingi kwenda kwingine kwa kazi nyingine ili ufike hapa kwa kumalizia kazi ya Priestess Josephine. Nataka ni Priest Josephine, nataka ni kuheshimu kwamba tulifika hapa jana na OS tayari kuandaa ground kwa ajili ya kuwasili kwako siku ya leo. Kwa hivyo nasema karibu sana. Nataka kwa heshima yenu makuhani niwalete makuhani kando na headquarters office ili tusimame tuwave kwa baba. Tusimame sote kwa heshima, makuhani wote tusimame kwa heshima na tuambie baba wetu karibu, baba wetu karibu, baba wetu karibu. Yeye ndiye atanena kwa niaba yetu sisi sote. Asante, tuketi. Baba, nataka nimlete OS kwa ajili ya kuendeleza ratiba kutokea mahali hapo.
Baba wetu, tumefurahi kukuona, karibu sana katika boma la mzee wetu Osumu. Tulikusubiri kwa hamu sababu tulifika hapo mapema sisi jana, tukaandaa safari yako, tukasema baba atafika. Bwana asifiwe. Karibu sana pamoja na makohani, karibuni watoto wa mama Josephine, tumefurahi kwa kazi nzuri. Kwa hivyo kwa majina ni Senior Priest OS Alfred Simoni katika ofisi ya makohani. Bila kumaliza muda, nataka nimlete Bishop wetu former Uganda aseme hi, ndiposa nirudi kwa yes. Karibu.
Baba wetu Askofu Mkuu Profesa John Mwere Sakuritu, makuhani wote na wasalimu yote katika jina la Yesu. Mirembe bosi, mirembe cha Yesu, mirembe mirembe, haleluya. Wale wote ambao wamewacha kazi zao wakaja kwa ajili ya kukumbuka makumbusho ya mama mpendwa Josephine, akamsese mirembe bosi, mirembe cha Yesu, mirembe mirembe. Nitasema maneno mawili ama matatu. La kwanza, Baba Askofu, kabla hujakuja nilipiga ngoma nikakimbia ushuhuda. Nilikuwa nafanya kazi nyingine ambao wengine pengine wameshangaa ni nini. Nikiwa na mzee Angoya tukizika mama Elseba, aliniambia, "Mwana Simoni, leo tunafanya na wewe kazi siku ya mwisho, sitafanya na wewe kazi tena." Nikashtuka, nikamwambia, "Mzee, nini mbaya?" Akaniambia, "Wacha nitakumalizia." Tulipoenda kula, akanieleza mambo yote na nikafahamu. Na mwisho akaniambia, "Nitakapokufa, ikiwa utawacha kazi yangu iharibike, utaniona. Lazima utafanya kazi yangu yote na umalize. Panga mimi." Lakini nilipoona barua ikinijia, ikasema kwamba nije niombee kaburi lake litengenezwe ili kufanya haya makumbusho, nikasema kumbe mzee anatimiza mambo aliniambia. Na mimi nikija leo kwa naamini kwamba naenda kumaliza ile kazi mzee alinipatia. Kwa hiyo nikiwa hapa namalizia kazi mzee alinipatia kwa boma, naomba kwamba watoto ambao wamebaki katika boma hilo, lindeni boma la mzee vizuri, na kijana Samson umepatiwa kazi. Mungu.